Khurafi mwenzenu huyo.
Kuna faida nataka nitaje katika maneno mazuri ya Sheikh Rabi' Ibn Hadi al-Madkhali rahimahullah katika kitabu chake Dahru Iftiraat Ahli az-Zaygh wal-Irtiyab an Da'wati al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, ukurasa wa 191. Asema, na haya maneno kwa sababu yana faida manhajia muhimu sana. Kuna faida manhajia muhimu sana. Asema yujadu fi sahati al-yawm mithlu hadha at-tala'ub, katika uwanja wa da'wa leo kuna mfano wa huu mchezo, watu wanaofanya mchezo huu katika da'wa. Mchezo gani huu? Qala fahunaka man yati ila tarafaini mukhtasimaini ahaduhuma ala alhaqi wal akhar mubtil. Aweza kuja mtu baina ya makundi mawili yanayozozana, yanayovutana. Kundi moja lipo katika haki na kundi la pili lipo katika batil. Sasa yeye afanya nini? Fayudallilu aljami', awachukulia wote wawili hawa wamekosea na wamepotea. Wala yurajjihu janib alhaqi, lakini hatilii uzito upande wa haki, akasema hawa ndio katika haki, ataka kupitia katikati. Wayadhharu bimadhhabin jadidin yara annahu huwa alwasat, kisha iwaja na madhehebu mapya, aona yale madhehebu yake alikuja nayo na kauli yake alikuja nayo ndio ya kati na kati. Wa huwa albatilu bi'ainihi wasafsatatu bi'ainiha, na hii ndiyo batili yenyewe. Na safsata ni fani ya kumpoteza mtu, fani ya kumkanganya mtu, yani ajua kumzuga yule mtu akawa hajielewi, kama vile wanavyotumia falsafa vile. Sasa achanganya changanya watu pale katikati, lakini ndiyo batili yenyewe. Wa hadha sinfu, na aina hii ya hawa watu, tayarun khatirun, huu ni mrengo wa hatari sana. Imaduha alkadhib watalbis, mategemeo yao makubwa ni uongo na kufanya talbis, wakawakanganya watu wasijue ile haki iko wapi. Na sasa hivi mimi nimeona katika watu ambao wana sifa hii aliyoitaja Sheikh Rabi' hapa ni huyu bwana mmoja aliwahi kuja hapa, nafikiri mwezi uliopita kama sikukosea, akapokewa na mahizbi hapa. Mahizbi wakampokea na makhurafi pia wakampokea. Na ukimwona yeye anavovaa daima utamwona kavaa kilemba kichwani, na wakati mwingine huvaa na joho. Na hii pia ni katika talbis wanaofanya kwa maskini wale watu wasiojua, wakimwona waweza kudhania kuwa ni mtu wa sunna. Na mimi nilizungumza nikasema kuwa huyu mtu sio kuwa ni hizbi tu, huyu khurafi, huyu ni khurafi. Man bitanatuhu, watu wake wa karibu nani? Qalu alkhurafiyun, wakatuambia makhurafi. Faqulna lahum huwa khurafiyun, huyo khurafi. Ndugu zetu wa Tanzania watu makurafi, haitwa hata khurafi, haitwa kurafi. Basi ndo huyo. Hakuna kitu kibaya kama mtu kukanganya watu kwa ajili ya kuwafurahisha watu wa batili, kitu kibaya sana. Daima mlinganizi aweke mbele ya macho yake ya maneno, innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, Hao unaotaka kuwafurahisha katika batil hawatakusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu bwana alivyokuja hapa aitwa Al-Ahdar, ndugu yake Kishki nasikia mkubwa, sielewi ule ndugu wao kwa vipi, ndugu kwa shaqiq ama kwa baba ma Allahu a'lam, sijui, lakini nawasikia jamaa wasema huyu ndugu yake Kishki, huyu ndugu yake. Na hapa kwetu akapokelewa na mahizbi na makhurafi pia wakawa naye. Maana zile clip zake ziko kwenye YouTube, mara yuko na mahizbi hawa, mara yuko na makhurafi. Yani ni mutalaib laab, mtu mmoja machezo machezo katika da'wa. Lakini jana ile clip niliyoisikia mmetumiwa mimi, nimeshangaa sana wallahi, nimeshangaa. Clip ya dakika 2 nitaka niwekeweke hivi kisha nifanyie taaliq kidogo. Kuna dharura ya kufanyiwa taaliq. Anza hivi.
Illa huwa illa huwa. Sasa wanaona hii ndefu, mara nyingine wanafanya shortcut. Huwa
Mwanzo azungumzia kuhusu makhurafi wanaofanya zile dhikiri za kukohoa, ho ho ho. Sasa yeye wataka kuweka kuwa kile wanachokifanya pia ni kama ni sawa, ingawa mimi simuelewi, ni kama ambaye asema makosa, kama ambaye asema sawa, jua mudhabdhabina baina dhalika. Ni kama yule mfano wake Mtume sana aliopiga wa munafiq, waliyadhu billah, Allah yahdina wa iyah. Ni kama mbuzi wa kike aliye katika hali watafuta mbuzi wa kiume, hajui ende kwa dume lile ama dume lile. Unaelewa? Si mimi nilipiga mfano Mtume sana, kama mbuzi jike amefika kule wakati wake, sasa hajui yakubali dume lile ama dume lile, aenda kwa huyu mara aenda kwa huyu. Sasa haieleweki, lakini msikizeni, illa huwa illa huwa. Ha, msikizeni asemaje, msikizeni wenyewe. Ha.
illa huwa illa huwa. Sasa wanaona hii ndefu, mara nyingine wanafanya shortcut. Huwa huwa.
صلوا على النبي.
Ah, makhurafi ona, tumpata Wahabi bwana, kumbe yotuelewa huyo khurafi, Khurafi mwenzenu huyo, la yulabbis alaikum, asiwakanganye huyo khurafi kama nyinyi.
Wanafanya hivi, wanaamini hao wana dhikri Allah subhanahu wa ta'ala, wanatumia aya alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wanataji hivi, wako katika dhikri,
Naona awapa dalili pia, yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala. Wajua maana yake? Yani wao wakiambiwa mbona nyinyi mkipiga dhikri mwaruka juu, mara mwalala chini, mara asema qiyaman wa qu'udan wa ala junubi, maana ile bere. Angalia wanavyochezea aya ya Qur'an. Yani watu hawa walivyo waovu, watu walio na sura kama hii, dhul wajhaini, huyo hata sijui ni mwite dhul nini huyo, maanake wajhaini pia ni kidogo, maana ana sura ya kihizbi, ana sura ya kikhurafi, huyu ana sura sijui ya wapi, akija kwa huyo ana sura hii, akija kwa huyo ana sura hii. Yani wallahi lau kama mtu atakaa msikilize huyo, hawezi kujua Uislamu ni nini, hawezi kujua Uislamu, hajui manake zungumzani. Hebu fikiria huyu mtu aitwa mtu wa sunna hapa na mahizbi. Hii sunna ingeachwa na watu kama hawa, kungelikuwa na sunna tena? Ingelikuwa hawa ndio wanaolingania katika sunna. Ah, tuambie usemaje?
wanafanya shortcut.
Kati hiyo.
Mara nyingine kusudia Allah, sio Allah mwisho ha, wanachukua hivi huwa huwa, wanasema hivi. Allah subhanahu. Sasa hao ni ndugu zetu katika Ahlus Sunna wal Jamaa.
Umeelewa? Awaita makhurafi wanaofanya mchezo na jina la Allah. Ho watu wafanye istihza na jina la Allah. Asema ndugu zetu katika Ahlus-Sunna wal Jamaa. Wajua maana Ahlus-Sunna wal Jamaa? Sasa mambo gani? Subhanallah, azungumza hawa makhurafi waita Ahlus-Sunna wal Jamaa. Tena ndugu zetu katika Ahlus-Sunna wal Jamaa wafanye istihza na la ilaha illa Allah, aslul Islam, asli ya dini ya Uislamu. Wewe wana hapa nkwenda ninio pungani, na jamaa atakwenda kwenye biriani akapiga shortcut huku. Hii ni dini ya Allah wewe.
Yani hii ni hoja wewe za kuizungumza mbele ya watu bwana. Sasa nyinyi mkiona watu wamekuwa wakali, tueleweni. Kuna watu wafanye si hapa anachezewa nani hapa? Hapa anachezewa nani? Mmoja anafanya istizani nani hapa? Kwa upumbavu wa huyu mtu hajui anayefanya istizani Allah jalla fi ula. Na kuna watu hawana ghera na Mola wao. Watu wafanye mchezo na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, atatetewa huyu bwana. Sijamalizia, msikize kwa mbele.
Wala sisi tunaona wamekosea, lakini hatumkufurishi mtu sisi.
Sasa hapa sema fanya nini? Msikia anasema fanya nini? Wankosea. Si msikia? Ndio nawaambia mimi sijui huyu yuko wapi. Hapa hapa asema wankosea, asikiliza mbele. Yeye hapa hapa asema wankosea mbele.
Na ndugu zetu wanasema jamaa ni yao ni hivi, lakini katika kauli sahihi takiwa mtu ataje dhikri mzima, usikatekate. Sheikh Abdul Qadir hajafanya hivi, lakini wao kwa jitihada yao ni yao wamefanya hivi.
Sasa wao kwa jitihada yao wakaona wafanye hivi. Sasa wankosea ama hawakukosea? Wakosoa ama wapa nafasi ya kuendelea? Yani wale makhurafi waliohudhuria pale wataacha dhikiri kwa maneno haya? Pale pale wasema wankosea, hapo hapo wasema kwa jitihada yao. Ijtihada yao makosa mansawa makosa, waambie mnavyofanya makosa moja kwa moja. Mimi nawaambieni Uislamu ungelikuwa walinganiwa na watu kama hawa, hakuna mtu atauelewa Uislamu wasema nini. Na huyu kila kitu kwake kuna ikhtilafu, kila kitu kwake kuna ikhtilafu. Mradi tu kuwe na mtu pale wa support ile kauli ya pili, ataogopa kusema kuwa ni batil. Jaban, muoga tu. Hawa hawezi kuzungumza sisi tunavyozungumza hivi, hivi tunavyozungumza sisi hivi hawezi. Hawezi hawa. Hivi tunavyozungumza sisi tukwambia wewe ni safihi, wazungumza maneno yasiyoeleweka. Mtu afanye istizana neno la Allah subhanahu wa ta'ala, jina la Allah, wewe waje kumpatia sababu bwana. Wala hatujali kusema hivyo, si chochote. Kwani atatupunguzia nini katika riziki yetu huyu? Huyu hapo. Ama makhurafi wote wamekaa msikitini wacheza, ndio watatufanya nini sisi? Yaani kikubwa ambacho kitatupata sisi mbali na kadari ya Allah tukadiria ni kitu gani? Lakini kwa kuogopa pengine watu watakusema, mwisho waje kufanya mambo kama haya. Sema tena.
Mtume alikuwa anataja Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi kumtukana, kumkufurisha mtu hatuna tabia hiyo, ndugu zetu, na kila mmoja anafanya ibada. Binadamu hajakamilika, anaweza
Kwa kila mmoja afanye ibada, maana yake ile unaofanya ni ibada na wewe unaofanya ni si mmeelewa? Ndio nauliza yuko wapi huyu? Ikiwa ni makosa itakuwa ni ibada. Mbona hapa tena imegeuka kila mmoja afanye ibada? Ndugu zetu bwana tuwakufuri. Nani alikwambia tumwambie makafiri? Yaani ni kama kusema hii ndio yale maneno ya Sheikh Rabia, hawa wamekosea na wamekosea. Sasa jana yake sasa yake ndio hii hapa.
kupunguza, kuzidisha, lakini huwa maana yake Allah mukhtasar.
Msikia? Yeye asema huwa ni Allah ya mukhtasari. Huwa huyu mtu mmoja huyo. Mpaka sasa mmesikia kauli ngapi sasa kwa mtu mmoja huyu? Mudhabdhabina baina dhalika la ila haulai wala ila haula. Unaona? La huyu hayuko katika sunna wala huyu hayuko huko, hata sijui hukumiwe kitu gani. Huyu sasa hivi asema jamani, ni jina la Allah, ni kumtaja Allah. Mtu akichomeka pesa amtaja Allah yule, ndio hivyo.
Maana yake Allahumma salli alayhi. Huwa wanatumia njia hii.
Basi na makhurafi mashallah, kuna mmoja na mic kama yeye pia yuko pale, Allahumma salli sallu ala nabi, una raha kwa kuwa mpata mjinga kama wao, ankana wao nao furahi maskini, kumbe ndio wapotezwa zaidi.
Na mimi nishasoma kitabu namjua, kitabu ya Qadriya inaitwa Al-Fuyudat Ar-Rabbaniya.
Mashaallah, sema yeye pia ashasoma vitabu khurafi. Kisha hapa atatua beti beti za pale, basi watafurahi makhurafi. Sikiliza.
Sema Abdul Qadir, ana Abdul Qadir taba ismi wa jadd al-Mustafa ainu al-kamali. وقفت بباب الله وحدي موحدا ونوديت يا جيلاني ادخل لحضرتي.
صلوا على النبي.
Afurahi yeye pia akiambiwa hivi yeye pia yafurahi.
Hao ni ndugu zetu, lakini hatukubali nao jinsi wana dhikri hii, lakini ni yao nzuri, ndio tumfahamu.
Mwisho sema nini? Hatukubaliani na wao. Allah tushangaza sana huyo wallahi, ukimfanya shekhe wako huyo. Idha kana alghurabu dalila qaumin, ikiwa kunguru ndio kiongozi anayeongoza watu, fala yamurrana bihim illa fi jiyafil kilabi, hawapeleki isipokuwa katika mizoga tena ya mbwa waliokufa. Ndio hawa. Kwenye dakika mbili amegeuka geuka kushinda kinyonga, huku yasema hivi, huku yasema vile, huku yasema hivi, huku yasema vile. Sasa haeleweki azungumza nini. Sasa hii clip bwana, hapo ndio mwisho amekata jamaa makhurafi. Sasa watuma eti ndio hoja hiyo ya vile vituko wanavyovifanya. Yani wakati watu wa sunna wapambana, watu wapambana katika kuwaelewesha Waislamu kwa hivyo wanavyofanya ni makosa, kuna watu wamekaa wawatetea wale watu ili waendelee kubakia katika upotofu wao. Mwisho mtu akitoka pale asema, ah, kumbe ukiwa huku ni sawa na ukiwa huku ni sawa tu. Umeelewa? Haya, kwa nitaka kufanya taalik tu ndogo ya hili jambo. Wallahu almusta'an. Jichungeni sana na watu kama hawa, watu waovu sana wanaowapoteza watu katika sura ya sunna. Na mahizbi wa huko Mombasa, jamani, mcheni Mungu nyinyi, ittaqullah. Hamwezi kupokea mtu kama nyinyi. Juzi alivyozungumza yule mwenye kule Dar es Salaam kule, akasema ah ah, jina la Allah. Alhamdulillah, Ahlus Sunna Salafiyin walivyozungumza, na nyinyi pia mkachangia mkasema kuwa si sawa. Sasa jamaa yenu huyu asema yale yale maneno aliyosema wale, mshamwambia mbele ya sura yake kuwa si sawa, au kwa sababu ni hizbu yenu, sio kundi lenu, kwa hivyo hata akikosea haambiwi. Na hapa ndio utaona tofauti ya ukweli katika da'wa salafia na da'wa ya hizbiyin. Wallahi lau kama mtu salafi angesema maneno kama haya angekoma kwa masalafi, hakuna mtu angelimbakisha. Hashahum, salafiyuna waseme hivyo. Lakini mfano eti antoka mtu hesabia yule ni salafi kisha akasema maneno kama haya, angebakishwa? Asingebakishwa. Imma taraja, imma na yeye pia atawekwa katika kundi hilo. Lakini hawa jamaa zetu hawana ukweli, wapoteza tu umma ya akhi. Sasa mbona mamwacha? Alikuja hapa kwenu mkawa na yeye, mkakaa na yeye, mkamwalika, mkampeleka huku na kule. Sasa mshawadanganya watu na kuwakinaisha kuwa yeye mwenzenu. Mshayaona kama haya anayosema, lazima mubainishe kuwa huyu hayuko na sisi, lakini pia kutaliwa kimya. Wallahu almusta'an. Nas'alullah an yuthabbitana ala alhaqqi hatta nalqahu wa huwa radin 'anna. Nas'alullah an yuthabbitana ala as-salafiyya hatta nalqa Allah wa huwa radin 'anna.